Hello? Yes. Mpo tayari kusikiliza? Somo limesemaje? Tusimzuie Yesu kufuta dhambi zetu. Iko kazi inafanyika na Yesu ya kufuta dhambi zetu, na hivyo anapofanya kazi hiyo anatamani wewe na mimi tushirikiane naye kuzifuta. Haleluya. Nilipokuwa nikisoma somo hili nikafurahi kwamba ninayo nafasi, ninayo fursa ya kumsaidia Yesu kufuta dhambi zangu. Na tutaelekea zaidi katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Ufunuo, unaposoma Ufunuo 14, katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7 tunapata ujumbe wa malaika wakitangaza kwa ulimwengu. Na ujumbe huu malaika wanautangazia ulimwengu ni ujumbe mahususi ambao Roho ya Nabii inasema unaanza ujumbe huu wa malaika wa kwanza mnamo miaka ya 1831, waandishi wengine wakasema mwaka 1826 ukaanza ujumbe huu wa malaika wa kwanza ukiwahubiri watu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje?
Imekuja.
Bwana asifiwe. Ujumbe huu ulipohubiriwa na malaika wa kwanza ulihubiriwa kwa nguvu zote zote. Na ujumbe huu unahubiriwa watu wamtukuze Mungu kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Ni ujumbe ambao uliambatana na saa ya marejeo ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo watu wakahubiri ujumbe kwa nguvu sana, kuwatangazia watu kwamba Yesu Kristo anarudi. Na hivyo ujumbe ni kuwa ni kumcha Mungu na kumtukuza. Na wana marejeo, ama unaweza ukasema Waadventista, wakahubiri ujumbe kwa nguvu sana. Lakini neno linasema shetani naye hajafa, yuko hai. Wakati ujumbe huu ukiendelea kuhubiriwa, palitokea na maadui wa kukatisha tamaa watumishi wa Mungu. Wakaanza kukatisha tamaa. Kumbuka ujumbe ulikuwa unahubiriwa watu kwamba Yesu anakuja. Sasa sikiliza. Huu ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili ulipoanza kuhubiriwa ni ujumbe ambao uliambatana sana na fungu lile ambalo tumelisoma, fungu la Danieli 8 na mstari wa 14, hata nyakati za jioni na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ulipohubiriwa, watu walipiga mahesabu vizuri kwamba Yesu angeweza kurudi wakati gani. Na hivyo ujumbe, hesabu ikafanyika vizuri na sahihi kabisa. Na tena vitabu vinasema hakuna hesabu iliyokosewa juu ya kurejea kwa Yesu mara ya pili. Lakini kuna jambo moja tu lililokuwa limekosewa. Maana ujumbe huu wa nyakati za asubuhi na jioni utakapotimia, ndiyo miaka 2300, ndipo palipokuwa pametarajiwa kwamba Yesu angerejea. Na huenda usijue ujumbe huu ulianza lini. Ujumbe unaanza mwaka wa 457 BC. Ujumbe ukaanza. Na ndipo tunapoanzia miaka ile 2300 inaanzia hapo. Maana palikuwepo na tangazo la wafalme, matangazo yalikuwa kama matatu hivi, lakini tangazo muhimu na linalofahamika ni tangazo la mfalme Artashasta ambalo linaruhusu wana wa Israeli kurejea nyumbani kwenda kujenga upya mji wa Yerusalemu.
Na hapa ndipo panapoanza katika unabii miaka 2300 inaanzia hapa. Na sasa ujumbe huu walipiga mahesabu vizuri wana marejeo kwamba utaanza lini na utaisha lini. Wakagundua ujumbe ungeisha mwaka wa 1844. Na ndiyo maana unaona hapa kwenye miaka 1831, 826 ujumbe wa marejeo ya Yesu ukahubiriwa kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hivyo watu wakajitoa kwa Yesu. Ninafurahi ujumbe huu ulipokuwa ukihubiriwa, watu walijitoa kwa Yesu sana. Watu waliacha mashamba, watu waliacha shughuli zao muhimu, watu wakaungana pamoja na wainjilisti kwa ajili ya kuhubiri ujumbe wa marejeo ya Yesu mara ya pili. Pakawepo na mwamko mkubwa. Sasa ujumbe huu ulikatishwa tamaa kidogo, na sio kwamba ulikatishwa tamaa na nini, ni baada tu ya kwamba Yesu hakurudi. Miaka hiyo iliyokuwa imetabiriwa kurudi kwa Yesu 1844 mwezi wa Septemba tu Oktoba tarehe ya 22, kutokana na unabii walivyokuwa wamepiga hesabu yao, wakaona hapa lazima Yesu arejee. Na sasa lakini Yesu hakurejea, pakatokea na kukata kwa tamaa. Halo? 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 Pakatokea na nini? Kukata kwa tamaa. Wengine walikata tamaa wakamwacha Yesu, lakini wengine walisimama wakasoma maandiko kwa bidii, na ndipo wanafuatilia ujumbe wa Danieli 8 mstari wa 14, wanagundua vizuri kwamba pana jambo moja walilikosea. Ilikuwa sio kurudi kwa Yesu Kristo, bali ilikuwa ni kutakaswa pa patakatifu. Na ndipo wanagundua, je, pana patakatifu hapa duniani ambapo panatakaswa? Ndipo waligundua hili. Kumbe ilikuwa ni wakati ambapo Yesu si arudi, bali patakatifu panatakaswa, lakini si hapa duniani. Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni mbinguni. Na sasa ninataka tujifunze kidogo mchana wa leo, mimi na wewe, kutakaswa pa patakatifu mbinguni. Tunaona ni tukio ambalo lilianza mwaka wa 1844. Badala ya Yesu kuja, pakawa panafanyika jambo kule mbinguni. Sasa hivi wakati Yesu anafanya kazi hii ya kupatakasa huko mbinguni, je, kuna jambo lolote napaswa mimi na wewe kufanya? Maandiko yanasema hivi. Mwambie jirani yako, sikiliza. Maandiko yanasema hivi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi. Swala la kutakaswa kwa mbinguni limegawanyika katika sehemu hizi. Hello? Sehemu hizi? Sehemu mbili. Pana kutakaswa, nianzie hapa ili tujue vizuri swala la kutakasa, kupatakasa patakatifu mbinguni. Rejea katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 na 9. Hapa tunapata maandiko yanayotuelekeza hema takatifu ya Mungu hapa duniani. Mtusome kama umepata. Mtu asome.
25.
Musa anapokea maelekezo 25 mstari wa 8 na wa 9. Musa anapokea maelekezo kwa Mungu ya kutengeneza hema takatifu.
Nao na wanifanyie patakatifu
Nao wamfanyie patakatifu Bwana Mungu.
ili nipate kukaa kati yao,
Aha, sikiliza. Mungu apate kukaa katikati yao, kati yao, kati yao.
kati yao.
Haleluya.
Sawa sawa na haya yote nikuonyeshayo,
Sawa sawa na hayo yote ambayo Mungu anamuonyesha Musa
mfano wa maskani
ni mfano wa maskani
na mfano wa vyombo vyake vyote,
na mfano wa vyombo vyake vyote. Vipi hivyo?
ndivyo mtakavyovifanya.
Ndivyo Musa akaambiwa afanye. Umemaliza mpaka mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunapoanza kurejea kupata picha. Mungu anamwagiza Musa katika mlima huo wa Sinai, anamwagiza Musa kwamba amfanyie patakatifu hapa hema, maskani. Hello?
Yes.
Mungu anataka maskani akae na nani? Melala. Akae na nani? Hilo fungu si tumesikia? Akae na wanadamu. Kwa hiyo kusudi la hema takatifu anaagizwa Musa ni ili Mungu akae pamoja na nani? Sikiliza nikwambie, hujaweza kuelewa vizuri. Yaani Mungu anataka akae na wanadamu wa dhambi. Taelewa vizuri tunapoendelea mbele. Mungu anataka akae na wanadamu wa dhambi. Kwa hiyo Mungu akamwagiza Musa na Musa akatengeneza hema, lakini hema ilitengenezwa kama vile mfano. Nisomee mstari wa 40 anasemaje? Pale ulipokuwa. Madirisho nitafutie Waibrania 8 na nisomea hapo.
25:40.
40 anasemaje?
Anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake
Ndio. Vifanye kama mfano wake
ulioonyeshwa mlimani.
aliyoonyeshwa wapi Musa?
Mlimani.
Kwa hiyo hema takatifu Musa alionyeshwa. Ibrania 8 mstari wa kwanza anasemaje?
Waebrania 8 mstari wa kwanza nasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa pili.
Mstari wa kwanza unatosha. Muhudumu wa hema takatifu iliyoko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikurejeshe hapa kwamba wakati Mungu anaagiza kujenga hema takatifu, ilijengwa na vifaa vyake. Labda twende hapa tuangalie vifaa gani vilikuwepo katika hema takatifu. Vifaa gani? Patakatifu paligawanyika sehemu mbili, patakatifu na patakatifu mno. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje?
Patakatifu na patakatifu mno.
Hem, turudie.
Patakatifu na patakatifu mno.
Hema hiyo iliyojengwa na Musa hapa duniani ni hema ambayo ilikuwa wapi? Lakini ilikuwa na sehemu ngapi? Na patakatifu ambapo Musa anasema hivi, makuhani waliingia kila siku kuhudumu patakatifu. Na kumbuka, patakatifu palitenganishwa na pazia, na kila kitu kina maana katika unabii huu. Na pazia hilo lilitenganisha patakatifu na patakatifu mno. Na katika hema hii, katika chumba cha kwanza, palikuwepo na meza. Nimesema palikuwepo na nini? Meza iliyokuwa inawekewa mikate juu yake kila siku asubuhi kama ya leo. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani palikuwepo na meza ambayo ilikuwa kila siku inawekewa mikate mipya kama siku ya leo. Hello? Bwana asifiwe. Maana yake kila siku ya Sabato. Haleluya. Palikuwa panaweka mikate hapo patakatifu. Na mikate nayo ina maana yake. Maana mikate ndicho chakula cha Bwana. Katika Yohana 6:48 anatuambia mimi ndimi chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mikate ilikuwa inaashiria kwamba chakula cha Bwana, yani chakula cha Bwana, yani mikate, yeye Yesu Kristo aliwakilishwa pale na mikate ambaye ni chakula, ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana wakati mwingine hatupaswi kucheza na neno, kwa sababu neno ni chakula. Tena sio chakula cha kawaida ambacho tunakipeleka pale msalani, ni chakula cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa wakati hiki chakula cha uzima tunapewa tukile, hata tukiulizwa leo hapa, jamani, wangapi wamesoma maandiko matakatifu? Unakuta hatujasoma. Ni pole kubwa sana, kwa sababu bado hatujafahamu umuhimu wa hema takatifu ya Mungu ambayo anataka aketi pamoja nasi. Ndiyo maana kumbuka somo letu linasema usimzuie Mungu ama Yesu kufuta dhambi zako. Usimzuie. Ungana naye wakati akishughulika na dhambi zangu na dhambi zako. Na kwa hivyo palikuwepo na meza ambayo ilikuwa na mikate, na upande mwingine tena palikuwepo na madhabahu ya kufukiza uvumba. Waandishi wengine wamesema madhabahu hii ilipaswa ikae katika chumba cha pili, lakini iliwekwa chumba cha kwanza. Lakini wakati huo palikuwepo na meza ya kufukiza uvumba. Kazi yake ilikuwa ni nini? Sikiliza, nikupeleke haraka kidogo. Kazi yake ilikuwa ni hii. Katika chumba cha kwanza patakatifu hapa duniani, na kisha tutahamia patakatifu mbinguni, na kisha tutarudi patakatifu chumba cha pili hapa duniani, na kisha tutamaliza patakatifu pa chumba cha pili mbinguni, na Bwana atakuwa amekubariki mchana wa leo. Na hivyo sasa hapa patakatifu pa kwanza kazi yake ilikuwa ni makuhani wakiingia kila siku kuwaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafanyaje? Kuwaombea watu dhambi zao. Na hivyo ili uombewe dhambi zako, kuhani hakuingia bure, aliingia kwa gharama kidogo. Hebu mwambie jirani yako gharama kidogo. Gharama hiyo ilikuwa ni hii: ni lazima aliyetenda dhambi alete mbuzi ama mwanandama achinjwe, alafu kisha damu yake ipelekwe ikanyunyiziwe katika pazia patakatifu hapo pa kwanza. Halo? Mnanifuata sawa sawa? Ilikuwa ni lazima, kama mimi hapa Musa Mgeta nimetenda dhambi, ilinipaswa nipeleke mbuzi. Sasa jiulize, yaani hiyo ilikuwa ni kila dhambi unayoitenda lazima uli uombewe dhambi yako, ni lazima upeleke mbuzi mwanadamu tena asiye na hatia akachinjwe, habebe hatia zako. Sasa kama ndivyo ilivyokuwa, ina maana ilikuwa ni lazima nipeleke mwanambuzi, alafu kisha naweka mikono yangu yote juu yake yule mwanambuzi, alafu aishie hapo, anachinjwa. Akishachinjwa, damu yake inapelekwa na kuhani patakatifu, inanyunyiziwa katika pazia. Na huyo mbuzi alikuwa akiwa mbadala wangu mimi kufa. Maana yake tunasema hivi, ile Warumi 3 mstari wa ni Warumi 3 ni Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. 3 ngapi? 23, si ndio?
29. 29.
Ni 6:23 ambayo inatuambia kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ilikuwa ni lazima mwanadamu afe. Unajua dhambi inadai uhai, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi tunayoitenda inadai uhai, na ndiyo maana wadhambi watakufa, kwa sababu sheria ya Mungu ili ilipwe inataka uhai wa mtu, na uhai wa mtu upo kwenye damu. Na ndiyo maana damu ilipelekwa kuashiria kwamba pana uhai umeondolewa, na huyu aliyetenda dhambi basi tumeleta uhai wake, maana yake amekufa, lakini hujafa, aliyekufa ni mbuzi badala yako. Na hivyo hilo tendo lilifanyika hivyo kila siku throughout the year, kwa mwaka mzima, isipokuwa ndani ya mwaka huo mmoja palikuwa na wakati mmoja tu wa tarehe 10 ya mwezi wa 7, ambapo kila ilipofika hiyo siku ya 10 ya mwezi wa 7, kuhani mkuu aliingia patakatifu mno kwa ajili ya kufanya maungamo ya dhambi za wana wa Israeli wote, lakini ikiwa pia kutakasa patakatifu hapa panapofanyikia ile huduma ya kwanza, ile huduma ya kwanza ambayo kila siku yani wote hapa tumechinja mbuzi.
Na damu za mbuzi hao wote hapa, kila mtu na mbuzi wake. Na damu hizo zote zimenyunyizwa hapa katika pazia la patakatifu pa kwanza. Na maana hiyo hapa iliyoashiria kwamba hizi dhambi zetu zote zilibaki katika huyo mnyama, na mnyama hiyo damu ilivyonyunyizwa kwenye pazia, maana yake imebaki hapo. Sasa kuhani alipaswa afanye jambo moja la kupatakasa hapo, ilibidi aingie patakatifu pa patakatifu, hili hapa patakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili lilifanyika kwa uchungu mkubwa. Maandiko yanasema hivi, lilikuwa sio jambo jepesi kuua damu ya wanyama, ingawa bado damu ya wanyama ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, yani ilikuwa ni kivuli cha damu ya Yesu Kristo itakayokuja kumwagika kwa ajili ya kutusamehe dhambi zetu. Sasa niwaulize swali, Yesu alikwisha kufa hajafa? Halo?
Yes.
Mpo?
Tupo.
Mbona kama hampo? Mmetekewa? Halo?
Yes.
Natamani nione kama niko na wasafiri kwenda mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niulize, nitasikia sauti manake nahisi kama siwaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpo? Mwangalie jirani yako kama yupo bado. Haleluya. Maana yake nimeuliza swali mnijibu kama nilivyowauliza. Yesu alikwisha kufa hajafa? Alikwisha kufa. Unajua alikufa kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwaga damu yake kwa ajili ya kutukomboa. Sasa sikiliza, neno linasema hivi. Kifo cha Yesu na damu yake sio kisima ama kiwanda cha wewe ama mimi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu iko damu ya Yesu inatusafisha. Sio kazi yake. Kifo cha Yesu alichokufa pale Calvary, damu yake iliyomwagika, sio kwamba ni mwendelezo wa dhambi zetu, kwamba sasa tunaendelea kutenda dhambi kwa sababu alishakufa kwa ajili yetu. Sasa tuendelee kutenda dhambi kwa sababu tumesamehewa. Sio kazi yake. Sio kazi yake. Maana yake tunapaswa kuziacha dhambi mara moja. Bwana asifiwe. Hapa pana muda ambapo kila mtu anapaswa kufikiri kuiacha dhambi. Na hivyo mwandishi anasema kwamba kwa kuwa Yesu alikufa na damu yake kwa ajili ya kutusafisha sisi, hiyo ni kupeleke katika hatua ya pili kwamba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, na kwa kuwa kuhani aliyekuwa akituombea hapa duniani alikuwa akiingia na damu, Yesu alipofufuka hapa duniani alikwenda mbinguni, alipaa kwa Baba, akaketi mkono wa kuume wa Baba, na hapo alifanya kazi ya chumba cha kwanza kilichofanywa na kuhani hapa duniani ya kutuombea sisi, na maombi ya watakatifu na uvumba ukifukizwa ukipanda juu kwa Baba. Na sasa tendo hili analolifanya Yesu baada ya kufufuka, anapaa mbinguni kwa Baba, ameketi mkono wa kuume kwa Baba, anatuombea na anaiombea damu yake. Bwana asifiwe. Na anaiombea damu yake kwa Baba. Roho ya unabii inasema hivi, tendo hilo lilifanywa kwa muda wa karne 18 hivi, na kisha tendo hilo likabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha tendo hilo likafanyaje? Ndipo unaporudi hatua ya kwanza tulipoanza ile mwaka 1844, wanapofikiri atarudi, hakurudi, badala yake anaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kutuombea. Sasa pana jambo muhimu sana ambalo huenda umelijua lakini ukalipuuza.
Huenda hukuwahi kulijua. Jambo hilo ni la nini anafanya sasa patakatifu pa patakatifu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Some kidogo hapa. Anasema hivi: mahali patakatifu pa mbinguni palionyeshwa kwa njia ya vyumba viwili vya patakatifu pa duniani. Yaani alionyesha hekalu la Mungu mbinguni. Aliona, akaona taa saba zikiwa mbele ya kiti cha enzi. Huyu ni Yohana anaonyeshwa malaika akiwa na chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi aliotia pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu, na madhabahu hiyo mbele ya kiti cha enzi. Katika Ufunuo 4 mstari wa 5. Hapa nabii aliona chumba cha kwanza, yani patakatifu pa mbinguni. Katika chumba cha kwanza anamuona Yesu ana chetezo, anamuona Yesu anatuombea, ana uvumba ukifukizwa patakatifu, chumba cha kwanza mbinguni. Anaoneshwa nabii wa Mungu Yohana, Yesu akifanya kazi ya kutuombea. Lakini je, Yohana alionyeshwa jambo lingine tena? Tena kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano likaonekana ndani ya hekalu lake. Sanduku hili lilionekana ndani katika hema takatifu ya dunia na ndani ya patakatifu mno mlimokuwa na sanduku lenye amri 10 za Mungu. Ufunuo 11 mstari wa 19 inatushuhudia jambo hilo kwamba Yohana akaoneshwa vyumba viwili kule mbinguni. Na katika chumba cha pili anakiona, anamuona Yesu, anaona sanduku la agano katika chumba cha pili patakatifu mno. Na wakati kuhani mkuu hapa duniani alipokuwa akifanya kazi ya kuingia patakatifu mno, patakatifu mno paliletwa mbuzi wangapi? Hampo. Mbuzi wangapi? Wawili. Nao walipigiwa kura ili mmoja awe kwa Bwana na mwingine awe kwa Azazeli. Hello? Mpo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmoja kwa Bwana na mmoja kwa nani? Aliyepata kula ya mbuzi wa Bwana alichinjwa na kuhani aliingia na damu yake patakatifu mno. Kwa kutumia vidole vyake kuhani alichovya ile damu na kuinyunyiza katika kiti cha enzi, ambacho kiti cha enzi kiko juu ya sanduku la sheria za Mungu katika chumba cha pili patakatifu mno. Na hapa iliashiria nini? Iliashiria sasa kwamba sheria yenyewe inaguswa na uhai wa mtu. Na kwa kweli ilikuwa sio uhai wa mtu, kama umenifuata sawa sawa. Ilikuwa ni uhai wa nani? Hello? Ilikuwa ni uhai wa nani? Ilikuwa ni uhai wa mnyama ambaye alikuwa anakuwa mbadala wa mtu katika patakatifu. Na mmoja, kuhani Haruni, aliweka mikono juu yake na kuungama dhambi za watu wote. Kisha yule mbuzi wa Azazeli aliitwa, alipelekwa mbali na makazi ya watu huko jangwani, na kisha huko aliacha apotelee huko. Ilikuwa ni kiashiria cha kumkabidhi dhambi shetani na kisha kufia jangwani, kwa kiashiria chake. Lakini hapa sasa unaporudi patakatifu pa patakatifu, palikuwa panatakaswa kwa staili hiyo. Lazima mbuzi wawili waje, mmoja achinjwe kwa Bwana, mmoja kwa Azazeli, akatupwe jangwani. Huyu anayechinjwa kwa Bwana, damu yake inakwenda madhabahuni, inakwenda katika kiti cha enzi. Na kwa nini palikuwepo na kiti cha enzi ama kiti cha rehema pale alafu kimekaa juu ya sanduku la sheria ya Mungu? Maana yake ni hii: Mungu, yani Mungu kwa sababu alishasema kwamba anautaka uhai wa aliyetenda dhambi, na sheria ndiyo tabia ya nani? Sheria ndiyo tabia ya nani? Kwa hiyo pale palikuwa pananyunyizwa kwenye tabia ya Mungu kwamba tunaleta uhai Kwenye tubadilishwe tupate tabia ya Mungu. Damu ilikuwa inakwenda kwa ajili ya kupeleka uhai kwenye sheria ya Mungu ili tupate tabia ya Mungu ambayo ni sheria za Mungu ambazo zilikuwepo katika patakatifu pa patakatifu. Sasa nikafurahi na jambo hili nilipokuwa nikijifunza jambo hili kwamba aha, hata wakati ambapo kuhani mkuu alipoingia patakatifu mno kwa ajili ya kutuombea hapa duniani, pia alikuwa akifanya kivuli cha yale yatakayotokea mbinguni. Nimekuambia Yesu baada ya kupaa alihudumu chumba kitakatifu cha kwanza. Lakini wakati huu sasa wa mwaka 1844 walipotarajia atarudi, hakurudi, akaingia patakatifu zaidi, patakatifu sana, na hapo akaanza kazi ile ya kuhani mkuu aliyokuwa anatufanyia hapa duniani ya kupatakasa hapa patakatifu pa kwanza. Na ndipo ninapopata maneno haya. Wakati kuhani akiwa katika chumba cha patakatifu sana, yalipaswa wana wa Israeli walipaswa wafanye yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuhani mkuu akiwa chumba cha patakatifu zaidi, wana wa Israeli waliokuwa wanaombewa walipaswa wafanye yafuatayo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sikiliza. Ni hayo hayo ambayo kuhani wetu mkuu leo anapokuwa patakatifu sana kule, tunapaswa na sisi kuyafanya. Na kama tuyafanyi, maana yake tunamzuia Yesu kuondoa dhambi zetu. Walifanya haya. Sikiliza. Kuhani mkuu alipokuwa katika chumba kitakatifu akifanya maombezi kwa ajili ya Israeli yote, wote walipaswa kufanya yafuatayo. Moja, watu wenyewe walikuwa ni sehemu muhimu ya huduma ya siku ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo waliacha shughuli zao zote, walikusanyika pamoja, wakazunguka hekalu. Wakati nabii anafanya huduma huko ndani, wao wakiwa wanaungama dhambi zao na kwa dhati ya moyo wao, kila mmoja kwa kadri ya uovu wake, kila mmoja kwa kadri ya makosa yake, kila mmoja kwa kadri ya dhambi zake, akiungama kwa dhati ili aweze kusamehewa. Kuhani mkuu yuko patakatifu pa patakatifu hapa duniani. Wana wa Israeli.